Maana watuweza Baba yetu, watupenda
Hamna jambo lililo gumu Bwana. Tunakuita Bwana waitika.
Bwana, ulitoa mwanao kwa ajili yetu, alipitia mengi kwa ajili yetu, na kwa sababu ulituwezesha hata sisi asubuhi ya leo tunakutazamia Baba yetu, tunakutazamia Baba Mungu, tunakutazamia tunakutazamia Baba yetu.
Yesu unaweza. Tena nasi jinsi upendavyo asubuhi ya leo. Tena nasi mfalme wa haki.
Biblia inasema ya kwamba amtegemeaye Mungu anabarikiwa. He shall always be free. My Father and my God, atakaa kama mti uliopandwa kando ya mto. Bwana, tunakutamani zaidi, tunatamani kukaa kama huo mti uliopandwa kando ya mto ambao haunauki kamwe. Lekatererebosenaliana lekaterereboshekererema ni mama zikara mama yata ori baba sheria viganda, maana inaweza na unastahili Baba yetu, watupenda Bwana wa majeshi, maana Bwana unatuwezesha tusiyoyaweza. In the mighty name of Jesus, you help us to sustain us, O Lord. Because you are wonderful and you are merciful, God. Because you are precious and you are able, Holy Spirit of God. Tusaidie, tuzidishie neema Mungu. Tuzidishie neema yako Baba, tunaomba. Tuzidishie neema na kibali Bwana, tunaomba. We speak your favor, my God, upon these people, Jehovah, King of glory. The favor of the Lord, mighty Redeemer. The favor of the Lord upon them, my God. In every place they shall be, Jehovah, King of glory. I speak favor, Jehovah, King of glory. I speak divine favor because you are wonderful and you are merciful, my Lord. In the mighty name of Jesus, tuzidishie kibali chako Bwana, popote tunapoenda Mfalme, tunakoishi Bwana wa rehema, tunakutamani Mungu wa Israeli, tuwezeshe, maana bila wewe hatutaweza. Ikashendelele boseyalienda iketelele mazikelele mashendelele bosae libabashendelele mazeyalienda lalabosae olibabashendelele mayanda. Help us not to hide the scars, O Lord, because my Father and my God, there shall be a testimony, mighty Redeemer. Ishendelele boseyalienda for the glory and honor of your name, my God. Tutendee Bwana, maana unaweza. Tutendee maana unastahili Bwana. Katika jina la Yesu tutamani kukujua zaidi, kukuelewa na kukufahamu Bwana, maana unastahili sifa na heshima Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante maana unastahili Bwana. Asante Bwana. Zaidi, zaidi, nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Nasema ni asanti maana Baba umetukirimia baraka zako. Tunasema ni asanti maana wewe ni mwaminifu kila wakati na kila saa. Asante Bwana kwa sababu una kusudi jema kwa sababu yetu. Siku ya leo tunajiweka mikononi mwako Mfalme, tukijua ya kwamba utazidi kutuongoza, kutusaidia na kutupea hekima zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajiachilia mikononi mwako iliyo na nguvu. Hata the remaining service iko mikononi mwako. Tunaomba kunenewa na wewe Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote ni mikononi mwako Mfalme wa Israeli, kwa sababu umetenda na unaendelea kutenda, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Wakati wa neno, na siku ya leo tumebarikiwa kuwa na mhubiri Ndung'u, ndiye anayelisha kanisa. Si tumlete kwa makofi mazuri anapotuletea neno la Mungu kwa jina la Yesu. Karibu mhubiri, in the name of the Lord. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Nikubalie kwa dakika chache nizungumze na moyo wako, na pia kwa sababu ni wakati wa neno. Kuwa nami katika First Kings 19 1 to 5. Leo nazungumza kuhusu ujumbe ambao ninajua wewe nami tutafurahishwa nao ama utatufunza mengi. Bwana Yesu atukuzwe. Wow. Now Ahab told Jezebel everything Elijah had done and how he had killed all the prophets with a sword. So Jezebel sent a messenger to Elijah to say, "May the gods deal with me, be it ever so severely, if by this time tomorrow I do not make your life like that of one of them." Elijah was afraid and ran for his life. When he came to Beersheba in Judah, he left his servant there. While he himself went a day's journey into the desert, he came into the broom tree, sat down under it, and prayed that he might die. "I have had enough, Lord," he said. "Take my life. I am no better than my ancestors." Tano, then he laid down under the tree and fell asleep. All at once, an angel touched him and said, "Get up and eat." Bwana abariki neno lake. Leo nataka kuzungumza kuhusu uchovu wa kiroho. Spiritual fatigue. Hallelujah. Uchovu wa kiroho. Fatigue. When we speak about fatigue, huwa tunazungumza kuhusu being exhausted. Hallelujah. Ama to be, hallelujah, to be weary or to tire. Bwana Yesu atukuzwe. Ni habari ya kuchoka. Hallelujah. Na nikufahamishe wewe na mimi twafahamu ya kwamba kuchoka, nani hapa hajawahi choka? Bwana Yesu atukuzwe. Kuchoka ni kawaida, na kuchoka kwa mwanadamu bado ni kawaida. Bwana Yesu atukuzwe. Najua hata sasa pengine na kuongelesha umeshachoka kuketi hapa. Haleluya. Najua pengine bado kuna mambo imekusukuma na umesikia imekuchosha. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kuna jambo leo ningependa kukufahamisha ya kwamba sio wewe tu, bali kuna wengine bado walichoka hata katika Biblia. Haleluya. Maandiko inasema katika Luka 8 kuanzia 41 to 46 huwa inazungumza kuhusu Yesu wakati alipatana na yule mama ambaye alikuwa anatoka damu miaka 12.
Maandiko inasema naye Yesu wakati, hebu twende 43. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years, but no one could heal her. She came up behind him and touched the edge of the cloak of his cloak, and immediately her bleeding stopped. "Who touched me?" Jesus asked. When they had denied, all denied it, Peter said, "Master, the people are crowding and pressing against you." But Jesus said, "Someone touched me. I know that power has gone out from me." Bwana Yesu atukuzwe. Unajua wakati nguvu imekutoka, si ni kuchoka huwa unachoka. Bwana Yesu atukuzwe. Na kuletea Yesu mwenyewe anasema baada ya kufanya muujiza wa kuponya yule mama wa miaka 12 akitokwa na damu, maandiko inasema nayo nguvu ikamtoka. Bwana Yesu atukuzwe. Na pia ukisoma katika Luka 22 kuanzia 41 ni pale Yesu alienda kuomba. Maandiko inasema ya kwamba naye Yesu, haleluya, wakati alikuwa ameenda kuomba akiwa ameishiwa na nguvu, maandiko inasema naye malaika wa Bwana akashuka na kumgusa Yesu na kumtia nguvu. Bwana Yesu atukuzwe. What am I telling you? Even Jesus to some extent was very weary. Bwana Yesu atukuzwe. Kama hangekuwa amechoka, hangekuwa akitiwa nguvu. Aya, Bwana Yesu arogocwo. Nataka kuambia nini? Najua hata nawe pengine ni jamii yako, pengine ni familia yako, pengine ni wale umeitanishwa, imefika mahali umechoka pia kwa sababu ya huduma. Haleluya! Wengine wamefika mahali, haleluya, wamechoka. Ambia mwingine ni kawaida. Bwana Yesu atukuzwe. Umechoka. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa maana maandiko inasema na wakati malaika alishuka kwa Yesu, maandiko inasema akamgusa na kumtia nguvu. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninaomba siku ya leo Bwana atembelee maisha yako, akuguse, akutie nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Wengine ni huduma wamechoka. Hey, wacha tuendelee, nirudi kwa maandiko. Maandiko inasema katika Wafalme ya kwamba naye huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alijulikana sana, wafalme walimuogopa, alipigana na miungu za Baali. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema alipigana na manabii wengi 400 and something. Hallelujah. What do I want to tell you? But he was alone. Hallelujah. Alipopigana vita, maandiko inasema wakati walienda katika mashindano kujua ni nani Mungu wa kweli. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu wa Eliya akashinda kwa sababu alijibu na moto. Bwana Yesu atukuzwe. Nayo verse chapter 19 maandiko inasema naye mfalme akaenenda kwa bibi yake ambaye anaitwa Jezebel, anamwambia na vile ilivyotendeka, vile manabii wa uongo walivyouawa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ya maneno ya Eliya, maandiko inasema naye Jezebeli akasema, haleluya, na miungu inifanye, haleluya, kama inavyosemwa, haleluya, kwa sababu mimi wakati kama huu kesho nitakuwa nimekumaliza. Haleluya. Maandiko inasema naye Eliya akawa na uoga, akatetemeka, haleluya, na akaondoka, akatoroka. Haleluya. Na wakati alitoroka Mguu utatoka hapo uende wapi? Si ni mbali? Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema wakati alifika katika mti mmoja, kizungu yangu ilikuwa inaitwa the Jupiter, ingine inasema the broom. Haleluya. Maandiko inasema akawa wakati alifika mahali pale akaambia Bwana, enough. Haleluya. Enough inasemwa na mtu mwenye ako sawa. Bwana Yesu atukuzwe. Akawa amechoka. Haleluya. Sasa hadi anarusha mikono akisema enough. Hey. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema enough. Bwana, kuja uniue, mimi si mzuri kuliko mababu zangu. Bwana Yesu atukuzwe. Pengine hata wewe na kuzungumzia leo hii unarusha mikono. Haleluya. Ukoria Ngai iciro cio waliowe. Hey. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Pengine umechoka. Haleluya. Pengine ni kuchoka, umechoka. Haleluya. Na leo nitazungumza mpaka science ili ujue, nikufahamishie kwamba watu wamechoka na tutawajua leo. Haleluya. Kwa sababu kuna dalili zake. Haleluya. Kuna dalili za watu ambao wamechoka. Unajua mtu amechoka. Leo tutaendelea. Maandiko inasema naye Elia akasema enough is enough. Haleluya. Na anasema I am not better than my ancestors. Tano, maandiko inasema nini? Then he lay down under the tree and fell asleep at once. Hey, ambia mwingine at once. An angel came. Haleluya. Na leo ninaomba kwa sababu bado malaika wa Bwana wako kazini. Vile aligusa Elia na akamgusa Yesu. Haleluya. Hata leo atembelee wote wamechoka, hawainue tena, hawatie nguvu tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Kuchoka ni kawaida. Haleluya. Lakini unajua sasa leo tutasoma maandiko mingi ambayo inasema watu ambao walichoka walikuwa wanauliza kukufa. Walikuwa wanasema Bwana niwe. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell you, leo msaada wa Bwana uko hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninaomba Bwana awatie nguvu tena katika jina la Yesu. Viongozi ambao wamechoka, Bwana Yesu atukuzwe. Bwana awatie nguvu tena. Haleluya. Wasikie watakuwa na mwamko tena. Haleluya. Wa kusukuma injili. Haleluya. Wa kuongoza watu wa Bwana katika jina la Yesu. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuongozwa na mtu amechoka. Acha nitaendelea hapo. Let me go to the signs. Hallelujah. Signs that you are fatigued. Yes, signs ya kwamba wewe umechoka. Hallelujah. Hebu tusome nawe tafadhali. Numbers 11. Numbers 11 verse 10. Hesabu 11 mstari wa 10. Moses heard the people and every family wailing, each at the entrance of his tent. The Lord became exceedingly angry, and Moses was troubled. He asked the Lord, why have you brought this trouble on your servant? What have I done to displease you, that you have put burden of all these people on me? Did I conceive all these people? Did I give them birth? Why do you tell me to carry them in my arms as an ass carries an infant to the land you promised on the oath of their forefathers?
Your eyes and do not let me face my own ruin. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. One sign, dalili moja ya kuonyeshana ya kwamba umechoka. Hallelujah. It is murmuring or complaining. Bwana Yesu atukuzwe. Kunung'unika. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe unaweza kuwa ni kiongozi, kama kwa sababu Musa alikuwa ni kiongozi, na kiongozi, ukumbuke Musa aliambiwa, nimesikia kilio cha watoto wangu, enda Misri ukawaongoze watoke mkononi mwa Farao, niwapeleke mji niliowaambia mababu zao. Maandiko inasema walipokuwa katika jangwa wakawa wanaanza kulia kwa sababu ya njaa. Haleluya. Na wanamwendea Musa, naye Musa kwa sababu ya kile kilio, haleluya, akawa ameghadhabika and he started to complain. Na anauliza Mungu, haleluya, ni mimi niliyewazaa? Bwana Yesu atukuzwe. Unajua mtu ambaye amechoka anauliza maswali zenye hata yako na ansa. Mtu inajigua. Ndauga atiriri, mundu munogu oragia ciũria nginya iria ena anja. Sasa akiuliza Mungu kama ni aliwazaa, ni aliwazaa. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? These people hawaoni kitu kizuri. Haleluya. Wanaona kuchoka. Bwana Yesu atukuzwe. Viongozi wananipenda, nitawatumia leo. Bwana Yesu atukuzwe. Kwanza wenye walitumika kanisa isiyo wakati ilikuwa kubwa. Bwana Yesu atukuzwe. Pengine ulichaguliwa wakati kanisa ilikuwa ndogo. Haleluya. Sasa kazi imeongezeka. Badala ushukuru Mungu. Mtu wa kunung'unika yeye huona nini? Kazi kuwa mingi. Hey, are we together? Let me tell you something. Kuchoka, unaweza choka. Haleluya. Lakini ukijua umechoka, all the days you are still complaining, wewe ni kunung'unika. Haleluya. Wewe umepatiwa kuongoza kwaya, lakini kwa sababu, haleluya, umechoka. Haleluya. Wewe kazi yako ni kunung'unika. Haleluya. Tafadhali, ikiwa umechoka, haleluya, ambia Bwana, nijaze nguvu yako tena ili nikainuka, kwa sababu kama kiongozi, kama unajua, unaweza ona kama ni viongozi hao wanataja. Nani hapa anajua ni kiongozi? Kwa ishara ya mikono. Nikuulize mama mwako, kwako nani anaongozaga? Mwathani Jesũ arogocwo. Nyina maina gwaku nĩ ũtongoragia? Si ni wewe? Sasa nimeanza kuambia viongozi wako wapi? Hii kanisa ina viongozi. Ama mlinung'unika, mkarusha mikono, hata hiyo nyumba na watoto wako ulirushia mikono, kwa sababu unataka wapita hapa, wanakwambia mimi napita hii. Bwana Yesu atukuzwe. Najua unaweza toka kuelekeza watu hawaenendi na njia ambayo unataka. Bwana Yesu atukuzwe. Najua inatosha. Haleluya. Najua wengine hapa hata wamefika mwisho. Anamwambia mbele Mwathani, Mwathani, niĩ na ndĩ mũico. Bwana Yesu atukuzwe. Musa anauliza Mungu, ni mimi niliwazaa? Haleluya. Mimi. Haleluya. Am I the one? Hata anauliza maswali zingine, ati nani aliwazaa nini? Mabibi zao. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa, ya kwamba kuchoka Musa amechoka. Na sasa anaambia Mungu niue. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema niue. Ninajua wazazi kwanza wenye wako na Gen Zs. Wewe kweli Mungu Mungu niue. Ndarĩ na thauti nĩgetha ũmenye ũrĩa maragia. Tondũ manogete nginya thauti ndĩrauma. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini leo Bwana, malaika wa Bwana anashuka atie wazazi nguvu ya kuendelea kusukuma jamii katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Tafadhali wacha kunung'unika ati Bwana ulinipa mtoto lakini huyu si kama wa fulani. Wewe, Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini Mungu ulinipa huyu? Haleluya. Kuchoka ni kuinuliwa tena. Bwana Yesu atukuzwe. Tamani kuinuliwa katika jina la Yesu. Tunaona Musa ambaye ana complain mbele za Mungu, akia Mungu hata niue. Haleluya. Namba 2, chenye huwa kinafanyika kwa mtu ambaye amechoka, huwa ako na machungu, bitterness. Hey, tuko pamoja? He is full of bitterness. The same same numbers. Hata lugha ambayo Musa anazungumza kwa Mungu, si hata inakwambia kuna uchungu. Bwana Yesu atukuzwe. Lugha ambayo tu anazungumza inakueleza mũndũ ũcio ti mũkenu, akĩna banga na wa Meru angĩagũtema eriraga thutha-inĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Oh God, Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kuna wakati tulienda injili Meru. Oh God, tuachane na hizo. Haleluya. Hizo gari ndo nilijuaga zinakuwa mzuri kwa sababu zinaenda mbio. Lakini hiyo mbio tu ndo wanakuwa bado na kufanya mambo haraka. Mutinanyita. Madereva na makanga ambao wanaenda na hizo gari bado wanaharakisha kama hizo gari. Kwa mawazo, siku moja nikawa tumeenda na gari na ikawa yeye sijui nini walifanyana na hao makanga wengine wenye zinapata wenye wanakaa gari. Sasa wakagombana mambo ya kupatiana kitu. Sio akikuweka kwa gari, sio anapatia kitu. Ule hapo anataka kuweka kumpatia nyingi. Taiwe gutema. Mwakiwa ni gutema roni thakame. Bwana Yesu atukuzwe. Rukirigwo gutema akuria ni gutema na ni atemanire. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa that was a by the way. Hallelujah. Nasema nini wapendwa? Kuna watu bado wako na hizo bitterness. Hallelujah. Wako na uchungu kwa sababu mambo haiendi vile walivyotaka. Hallelujah. Wengi pia unaweza choka kwa sababu pengine ya umri. Hallelujah. Like now, the way ulifanya mambo miaka 10 iliyopita ndivyo unafanya leo. Wewe, si ninauliza. Hawezi kimbia venye ulikuwa unakimbia miaka 10. Hallelujah. Nasema nini? Notaweka ya kwayo hinya, mwambie Bwana nipe nguvu tena. Hallelujah. Niinue tena. Itakuwa na shida. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? We need, hallelujah, kujua, kujifahamu. Ukijua hivi venye ninafanya si vile nilifanya miaka ingine. Hallelujah. Tell God, renew my strength. Hallelujah. Praise be to Jesus. They are full of bitterness. Wanauliza maswali zingine, did I conceive all these people? Did I give them power? Why do you tell me to carry them in my arms? Hey. Viongozi, wazazi, uko tuko na majukumu.
Hawa watu wote tunaambiwa tuwabebe na mikono yetu. Musa anasema, "Am I an ass who carry them in the like those infants?" Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. What do I want to tell you? Wako na machungu. Hallelujah. Sign number 2, number 3. Itakufurahia. These people walk alone. Mũndũ anoga athiage ika. Nĩkĩo nĩguo tũkũmamenya. Rĩu korwo harĩ na mũrata agũtigire hana. Mũndũ anoga anogio nĩ kwaya, anogio nĩ praise and worship, anogio nĩ ushirika. Yeah? Atiganaga na andũ agathiĩ kĩ? Juzi mauga kimansolo. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Na nitakuonyesha, hebu tuende katika Luke tafadhali. Luke. Twende Luka. Twende Luka 22 kuanzia 41. Huyu ni Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa ameenda na mitume ama wanafunzi wake. Maandiko yanasema wakati alienda kuomba aliwaacha. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Na utaona bado hata Elia, si tumesoma maandiko inasema ya kwamba aliacha mwenye alikuwa na yeye Bathsheba, akaenda mwendo wa siku moja. Bwana Yesu atukuzwe. He was not with those people. He threw about us. Twende 40, anza 40. He said to them, pray that you will not fall into temptation. He withdrew about. Sikia, anajiondoa. Agathiĩ mwendo, a stone's throw on the Sabbath day's walk. Hallelujah. He knelt down and prayed. Hallelujah. Nilikuwa nataka hapo ya kwamba he withdrew from them. Bwana Yesu atukuzwe. He withdrew. Wewe ulichoka. Hallelujah. Leo nimekuja kuleta jawabu na nikuonyeshe shida kwenye iko. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe ambaye ulichoka, ukichoka unajiondoa. Kwa nini ukujagi shirika? Tori ucio ũngĩ ũguo. Igua njari ya gũkwae. Bwana Yesu atukuzwe. I want to tell us today, watu wengi walichoka. Hallelujah. Watu wengi wamechoshwa. Na wakati wamechoka hawakujua na no thiĩ handũ nginya wone ta tuĩke mũtugo. Hallelujah. Sasa hata ukiacha, Bwana Yesu atukuzwe. Please. Maandiko inasema naye Yesu akajiondoa kwa mitume na akaenenda mwendo wa stone's throw, ni kwa ihiga wiki haria akimeherera. Na ukisoma katika First Kings 19:3-4, maandiko inasema naye Elia alijiondoa akaacha ambayo alikuwa na yeye. Haleluya. Na akaenenda mwendo wa siku moja. Haleluya. Na mũndũ anoga, the consequences, akiendelea kuchoka atashindwa. Na igwe kwa ndawa. Ujihadhari sana, kwa sababu ukichoka ni dalili za kushindwa. Haleluya. Kwa sababu maandiko inasema, and the devil is roaring like a lion looking for who to devour. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa ujue mpendwa, ũngĩhota nĩguo rĩrĩa ũnogete, rĩrĩa ũtangĩhota gũikia ngundi. Haleluya. Utashindwa. Haleluya. And that's why when I was given this sermon, sana sana nilisikiliza the sermon ambayo Reverend alihubiri hapa, Among the 49 servants, hallelujah, only 13 finished well. Ndiye by the way. So when I am not here, I follow. Bwana Yesu atukuzwe. But jekainie watu wengi, I can tell you, msipochunga, hallelujah, no ũrigĩrĩrie ũru, na nĩ tondũ wa kũnoga, na kũnoga ti kwa andũ ĩkũrũa mbara. Aya, Bwana Yesu atukuzwe. Taji ũcio ũngĩ kũnoga ti kũremwo kũrũa. Hallelujah. Lakini mtu akiweza kuta mtu mwenye ambaye amechoka, hallelujah, even though you are a champion, if you are exhausted, hallelujah, unaweza shindwa na vita. Hallelujah. Please, wewe ambaye ulijiondoa, tafadhali, tafadhali, umoja kama ingine Biblia hii. Bwana Yesu atukuzwe. Umoja. Bwana Yesu atukuzwe. Ambia mwingine, wewe rejea. Hata Mungu wakati alikuja kumjibu Elia, alimwambia amka ule na unywe. Haleluya. Na akamwambia sio wewe peke yako, kumwonyesha kuna wengine. Haleluya. I want to tell you, many of your solutions zitatoka kwa hao watu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwanza Mungu alinafurahisha, maandiko inasema Bwana akamwambia Elia, kuna wengine 7,000, na ili ujue kuna wengine, sasa enenda utampata Elisha, haleluya, ambaye atakuwa nabii. Pia enenda kwa Jehu ambaye atakuwa ni mpiganaji vita. Pia utaenenda upate Hazaeli ambaye atakuwa mfalme. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninasema nini siku ya leo? Akaambiwa hawa mtasaidiana na wao. Wewe, don't walk alone. Ambia mwingine, wewe don't walk alone. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio umechoka, lakini rudi kuushirika ili utiwe nguvu uinuke tena. Haya, wewe rejea praise and worship, hapo ndipo utainuliwa tena. Tuko na unajua many of the conflicts ambazo zinapatikana katikati ya watu inapatikana katika maongezi. Hey, many of the conflicts zinapatikana kwa miongoni mwa watu. Ninarudia tena, huwa zinapatikana katika nini? Maongezi. Haleluya. Kaingĩ nginya nĩ kũhĩngwo wahĩngirwo ũkĩeheria, ũkiuga na nĩguo ndĩmainithagia. Yeah. Na nĩguo ndĩmatongoretie kwa ihinda, macoke makauga ũguo. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Unachoka ukauga nĩ tũkĩone tũkĩone. Bwana Yesu atukuzwe. Tafadhali, kabla shetani akukamate, jirejeshe haraka. Tena ũcio ũngĩ, jirejeshe haraka. Haleluya, jirejeshe. Because of my time. What? Nataka kupatiana suluhisho. Yeah, good. What to do when in fatigue? Nini unachostahili kufanya wakati umejua umechoka? Bwana Yesu atukuzwe. What to do when in fatigue. Fungua nami katika Isaia 14. Isaia 14. Hata vijana ona anake nĩ wote, hata vijana huwa wanapotelewa na nguvu. Even youth grow tired and weary. Young men stumble and fall. But Who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not. Nadhani hata hiyo hapo inaona. Bwana Yesu atukuzwe. Ambao walimngoja Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? One solution, what to do? One, it is to depend on God and God only. Mea Mwokozi, neno lake Yesu zake kwe wĩhoke Mwathani na ũmenye we ũtarĩ anja. Aha. Wewe tafadhali wĩhoke Mwathani. Depend on God, mtegemee Bwana naye, haleluya, atatuma, haleluya, atafanya wewe uwe na nguvu tena. He will renew your strength. Bwana Yesu atukuzwe. And I pray in the name of Jesus ya kwamba wewe ambaye umepotelewa na nguvu, Bwana akutie nguvu mpya. May he renew your strength in the mighty name of the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Jambo la pili, haleluya. Jambo la pili tusome nanyi katika Jeremiah, Judges 15, 18 to 20. Judges 15. Hii ilikuwa ni wakati wa mtumishi wa Mungu anaitwa Samsoni. But he was very thirsty. He cried out to the Lord, "You have given your servant this great victory. Must I now?" Simalize. Die of thirst, fall into the heart of the uncircumcised. Then God opened up a hollow place in Lehi, and water came out of it. When Samson drank, his strength returned. Hallelujah. He revived. So the spring was called En Hakkore, and it is there in Lehi. 20. And Samson led Israel for 20 years. Well, simalize. In the days. Sikia mpendwa. Huyu ni Samsoni. Amepigana vita. Najua pengine hapo unapigana vita. Haleluya. Na rĩu ũkinyĩte mũico rũga rĩu njagĩte nginya hinya wa kũrũa. Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko yanasema Samsoni akapigana vita, na wakati alimaliza kupigana vita kuua wanaume 1,000. Haleluya. Maandiko inasema akawa na kiu, kiu cha kumaliza. Haleluya. Hadi moyo wake ukawa ukimtoka. Maandiko inasema akamuomba Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. And he prayed to God. What do I want to tell you today? You must pray to God. That is the second thing. What to do? You need to pray. Unajua ninakwambia, naambia watu na nitakwambia tena.
Kwa ushirika napenda kuambia watu, rĩrĩa waigua ta ũrĩtwo nĩ hinya, ndũgatige kuhoya, kwa sababu ukikoma kumwomba Mungu, haleluya, utashindwa, kwa sababu hata Mungu hajui chenye unataka. Even though alituambia, haleluya, hata kabla uombe ninajua, anahitaji ombi lako. Haleluya, Bwana Yesu atukuzwe. Maandiko inasema naye Samsoni akaliitia jina la Bwana. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba naye Bwana, haleluya, akachipua kisima. Bwana Yesu atukuzwe. Na ninajua leo kwa sababu wengine wamechoka, hawajui cha kufanya, naomba Bwana achipue visima katika jina la Yesu, ambao wameishiwa na nguvu, ambao wamekuwa na kiu, leo Bwana ni maji ya uzima. Natangaza siku ya leo ya kwamba kama vile aliweza kurejesha uhai wa Samsoni, pia nawe arejeshe katika jina la Yesu nguvu iliyopotea, akuinue tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. And he prayed to God, and his spirit was returned, and he was revived. Hadi ũcio ũngĩ kĩrĩa gĩothe kĩarirwo nĩ ndahi, Mwathani nĩacokagia. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Praise be to Jesus. Wewe usione yote kama unajua huu unachoka kwa sababu unaona mambo yaendi vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe ukimwomba Bwana, our God is able to revive you again. Bwana Yesu atukuzwe. Na mstari wa 20 naupenda sana. Maandiko inasema ya kwamba and Samson led the children of Israel 20 years, miaka ingine 20. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Atongoria arĩa moretwo nĩ hinya nginya aciari, Ngai amwerũhĩrie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha mũthamake rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Anahunjia nĩ twarĩrio hinya katika jina la Yesu. Na rĩu maũndũ no matuĩkire nginya tuone ta mũtũrĩre ũyũ twanjie kũnugunĩka ta Musa. Bwana Yesu atukuzwe. No tũtigũkinya Ngai akĩrehe anja. Bwana Yesu atukuzwe. Tajiri ũcio ũngĩ wehoya nĩiguaga nginya hĩndĩ ya mĩnyamaro. Bwana Yesu atukuzwe. That is Psalms 120 verse 1. Hallelujah. Pia ukisoma tusome nanyi katika Jeremiah. Hili neno limezungumza nami sana. Jeremiah 31. Nolewena gĩko wacho hutho ũkinyange narua. Jeremiah 31 verse 20. Jeremiah 25, not 20, 25. 31:25. Hii ndio ilikuwa my theme ya crusade ambayo imepita. I will refresh the weary and satisfy the faint. Hey, kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni. Aha. Nisomee na Kikuyu tafadhali.
25.
Aha.
Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa mũnogu nĩ ndĩmũnogorete.
Tũthiĩ kahora.
Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa mũnogu nĩ ndĩmũnogorete.
Tori ũcio ũngĩ we wĩ mũnogu. Haleluya. Ũmũthĩ ndĩramũhoya Ngai amũnogore. Bwana Yesu atukuzwe. Tajiri ũcio ũngĩ Ngai arokũnogora katika jina la Yesu. Haleluya. Atongoria nogorwo-inĩ Ngai, aciari Ngai amũnogore. Acoke ake atĩa?
Onao andũ othe, mũndũ o mũndũ ũrĩa wĩna kĩeha
Anake ũrĩa wĩna kĩeha,
nĩ ndĩmũninĩire kĩeha.
Ngai aromũninĩra kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Angĩ mũnogete mũkuona maũndũ matirathiĩ ũrĩa magĩrĩire. Haleluya. Ndahoya Ngai, haleluya, amũnogore. Bwana Yesu atukuzwe.
Jina la Yesu. May the Lord, hallelujah, refresh you in the mighty name of the Lord. Praise be to Jesus. You pray. Wewe mũno ũthiĩ ũhoe. Na wĩre Ngai, Ngai ndahoya kũnogorwo. Hallelujah. Ndahoya gwĩkwo atĩa? Teka ũguo. Ndahoya kũnogorwo. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Bwana Yesu ahimidiwe. Nilete pointi yangu ya mwisho nimalize. Hallelujah. Fungua nami katika Luka 10 mstari wake 40. I love this. Oh God. Bwana Yesu atukuzwe. But Martha was distracted by all the preparation that had been made. She came to him and asked, Lord, don't you care? Ndio nginya ũrĩa makona kĩrĩa. Unajua mimi napenda kuangalia kama mwezi kile nikisoma Biblia harĩa hena kĩũria nĩnjĩkagĩra. Na harĩa hakona karuga kangĩ karahũthĩka bado gakahũthĩka kĩngĩ. Don't you care that my sister has left me to do the work by ũcio mũndũ nĩ esawa kana nĩ mũnogu biũ oeja Mwathani Jesũ agocwo. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Tell her. Tunaona mpaka hii Biblia iko sawa. Kwa hiyo tell her. Ni mwana hivyo. Tell her. Endelea ingine. Mother, mother. The Lord answered, you are worried and upset. Ucio mũndũ wĩkwo atĩa? Si nilimwambia dalili, hii ni dalili. Mtu anakuwa upset. Mtu wothe mũnogu. Upset about many things. But only one thing is needed. And this is what I'm bringing to you. Mary has chosen what is best, and it is not, and it will not be taken away from her. Bwana Yesu atukuzwe. Maana akawa amechoka. Yesu ametembea kwa nyumbani. Haleluya. Naye akashika masufuria, masahani kupika. Haleluya. No akinya kũrĩa akĩnoga. Na nĩwe ũgũthiĩte gwĩka atĩa? Bwana Yesu atukuzwe. Gũtirĩ he andũ Jesu auga atĩ ũthiĩ ũkaruge. Haleluya. Lakini Yesu akawa na ushirika kwake. Haleluya. Naye Mary akawa amekuja ameketi miguuni pake asikilize. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Martha anakuja akimwambia, don't you care? Ndivyo unaikagia moko. Don't you? Tawo unagetha ũngũnyũ nĩ ũngĩka. Hallelujah. Don't you? Inani? Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. The third thing is, na nitazidi kurejelea tena na tena na tena na tena ikiwa nitaendelea kuwa mchungaji huku. Kwa you must understand me. You need to have the word of God in plenty. Tell us, you need to have the word of God in plenty. Have the word of God. Ukiwa na neno la Mungu utasoma maandiko yote yenye tumefanya nini? You must having the word of God. Kama uko na neno la Mungu na kama unasoma neno la Mungu utainuliwa tena. Haleluya. Hata jifunze kusoma hata vitabu zimeandikwa na watumishi wa Mungu. Haleluya. Soma Biblia. Haleluya. Hapa wengi mmemaliza manovo. Kwa hiyo tukikuja nyumbani vitabu zimepanga laini. Wardrobe zimejaa vitabu. Magazini zimejaa huko. Lakini kwa Mungu hiyo Biblia hujamaliza. Hii haujamaliza. Please, I tell you again, have the word of God and you shall be renewed. You shall be satisfied. Because Christ said in John 15 verse 3, because of the word you have been, Been giving you. Hallelujah. You are Christ. Wathoma kiugo nĩ werũhagĩrio hihi. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Asante.